Karibu katika makala maalum inayoelezea bandari kavu ya Kwala ambao ni mlango mpya wa biashara na maendeleo ya kiuchumi. Tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2025 tutashuhudia hatua nyingine ya kihistoria katika safari ya maendeleo ya Tanzania. Katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atazindua rasmi bandari kavu ya Kwala. Ni mradi mkubwa wa kimkakati unaolenga kuimarisha miundombinu ya usafirishaji na kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa.
Tunatarajia tarehe 31 mwezi huu, siku ya Alhamisi, tunatarajia kuwa na ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoani kwetu, ambapo atafanya shughuli ya kutembelea eneo letu la Kwala ambapo serikali imefanya uwekezaji mkubwa. Mheshimiwa Rais anatarajia siku hiyo atakapokuwa hapo Kwala atafanya matukio kadhaa. La kwanza, atazindua rasmi katika marshalling yard yetu ya Kwala safari za treni yetu ya mwendokasi SGR kubeba makasha kupeleka Dodoma. Sasa shirika letu la reli TRC linaanza rasmi kusafirisha hiyo mizigo kwenda Dodoma, na hatimaye itakapokuwa zinakamilika vile vipande vingine mpaka kwenda hata mikoa ya Mwanza, Kigoma na nchi jirani. Lakini tukio la pili ambalo Mheshimiwa Rais atafanya itakuwa ni kuzindua bandari kavu ya Kwala. Pale tuna bandari kavu ambayo serikali imewekeza fedha nyingi na ni bandari kavu kubwa ya kisasa kabisa. Mheshimiwa Rais sasa atafanya tukio la uzinduzi wa bandari kavu ile, na mnajua madhumuni ya kuweka bandari kavu ile ni kuongeza vile vile tija na ufanisi kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, kuondoa msongamano wa makonteina. Kwa pale kwenye bandari kavu yetu ya Kwala, Mheshimiwa Rais atafanya uzinduzi rasmi wa bandari kavu hiyo.
Eneo la kimkakati. Bandari kavu ya Kwala iko umbali wa takribani kilomita 80 kutoka bandari ya Dar es Salaam katika eneo la Kwala, wilaya ya Kibaha. Eneo hili limechaguliwa kuwa na uangalifu kutokana na nafasi yake ya kipekee ya kuwa kiunganishi katika bandari kuu na maeneo ya ndani ya nchi pamoja na mataifa jirani yasiyo na bandari. Muunganisho na reli ya kisasa yani SGR. Bandari hii imeunganishwa moja kwa moja na reli ya kisasa yani SGR, jambo linalowezesha usafirishaji wa mizigo kwa haraka na kwa gharama nafuu na kwa ufanisi mkubwa kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Kwala. Hii itapunguza utegemezi kwa usafirishaji kwa njia ya barabara na kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Uwezo wa kushughulikia mizigo. Bandari ya Kwala ina uwezo wa kushughulikia hadi makontena 823 kwa siku, sawa na zaidi ya makontena 300,000 kwa mwaka. Hii inatarajiwa kupunguza msongamano katika bandari ya Dar es Salaam kwa asilimia 30 na kuongeza ufanisi katika mnyororo wa usambazwaji wa bidhaa.
Tumejenga eneo hili la Kwala ambalo liko karibu na miundombinu ya barabara kuu, hiyo barabara ya Dar es Salaam Morogoro, lakini jirani kabisa na reli yetu ambayo iko hapa jirani, kwa sababu tunaweza kuleta mizigo hapa kupitia kwenye reli na kupitia kwenye barabara, na inamrahisishia sasa mtu yeyote ambaye mzigo wake umekuja hapa kuamua kuutoa hapa, ama kwa kutumia reli ama kwa kutumia barabara. Lengo letu ni kwamba pamoja na kwamba bandari ya Dar es Salaam imesongamana, tukifika hapa basi pia tunaweza tukawasaidia. Bandari hii uwezo wake ni makontena 300,000 kwa mwaka, lakini kwa siku tunaweza kuhudumia makontena 823. Na makontena haya 300,000 ni asilimia 30 ya makontena yote yanayoshushwa katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza pressure kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam kwa asilimia 30.
Manufaa kwa nchi jirani. Mradi huu pia unalenga kuhudumia nchi jirani zisizo na bandari kama vile Zambia, DRC, Burundi, Rwanda, Malawi, Zimbabwe na Uganda kwa kuanzisha bandari kavu katika eneo la Kwala. Tanzania inajiweka katika nafasi ya kuwa kitovu cha biashara na usafirishaji katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Sambamba na uzinduzi wa bandari, Rais Samia pia atazindua kongani ya viwanda vya Kwala ambayo ina viwanda 250 tayari vimeshajengwa. Hii inalenga kuongeza thamani ya bidhaa, kukuza ajira na kuimarisha uchumi wa viwanda nchini. Uzinduzi wa safari za treni ya mizigo. Katika hafla hiyo, Rais Samia atazindua rasmi safari za treni ya mwendo kasi ya kubebea makontena kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kupitia bandari kavu ya Kwala. Hii itarahisisha usafirishaji wa mizigo na kupunguza gharama za usafirishaji kwa wafanyabiashara. Fursa za ajira na biashara. Mradi huu unatarajiwa kuleta fursa nyingi za ajira kwa Watanzania, hasa katika sekta za usafirishaji, forodha na uhifadhi wa mizigo. Pia utaongeza mapato ya serikali kupitia ushuru na tozo mbalimbali zinazotokana na shughuli za bandari. Maendeleo endelevu. Bandari kavu ya Kwala ni sehemu ya mkakati wa serikali wa kuendeleza miundombinu ya kisasa inayozingatia maendeleo endelevu. Mradi huu umejumuisha ujenzi wa barabara ya lami ya kilomita 15.5 inayounganisha bandari na barabara kuu ya Morogoro, pamoja na uwekezaji wa miundombinu ya maji, umeme na huduma nyingine za kijamii. Hitimisho. Uzinduzi wa bandari kavu ya Kwala ni ushindi wa dhamira ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuimarisha uchumi wa taifa kupitia uwekezaji katika miundombinu ya kimkakati. Mradi huu unatarajiwa kuwa chachu ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa Watanzania na nchi jirani. Hakika tunapohitimisha makala hii, tunatambua kwamba bandari kavu ya Kwala si tu mradi wa miundombinu, bali ni msingi imara wa mustakabali wa uchumi wa Tanzania. Kupitia bandari hii, Tanzania inajijengea nafasi ya kuwa kitovu cha biashara kikanda, ikichochea ukuaji wa viwanda, ajira na huduma mbalimbali kwa jamii. Uzinduzi huu unaashiria mwanzo mpya wa kasi ya maendeleo, ufanisi wa huduma na kuimarisha kwa ushindani wa kiuchumi kimataifa kwa usimamizi thabiti, matumizi sahihi na ushirikiano wa sekta binafsi na umma. Bandari kavu ya Kwala itabaki kuwa alama ya mafanikio ya kizazi hiki na vizazi vijavyo. Ni wakati wa Watanzania wote kuungana katika kuiunga mkono serikali kwenye juhudi hizi za kuiletea nchi maendeleo ya kweli, maendeleo ambayo si ya majukwaani pekee, bali yanayogusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Kutoka Kwala tunaona dira mpya ya uchumi wa Tanzania ikichomoza. Muandaaji wa makala hii na msomaji, jina langu naitwa Alfred Alphonse Sindani, na nikutakie siku njema. Makala hii imeandaliwa kwa ajili ya taarifa maalum ya uzinduzi wa bandari kavu Kwala. Asante kwa kuifuatilia makala hii. Bye bye.